Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni mwenyekiti wa Machinga hapa katika eneo la Kariakoo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania. Huu mkakati tumeuanza kwa sababu ni sehemu ya taratibu zetu tokea awali. Wakati serikali inatupa mpango huu wa kufanya biashara kwenye maeneo haya ya Kariakoo, moja ya ajenda kubwa ni kufanya usafi, ulinzi na mambo mengine ya kuzingatia. Kwa hiyo sisi tumeliona hili na ndiyo maana leo tumeamua wenyewe, sio kwa kushinikizwa, kuhakikisha tunaanza kufanya usafi. Leo tumefanya usafi katika mtaa huu wa Kongo, kuanzia Kongo na Mkunguni mpaka Kongo na Uhuru. Lakini Jumamosi ijayo tutafanya usafi kuanzia mtaa wa Nyamwezi wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo huu ni mkakati endelevu kwa sababu tumeliona hili, lakini pia tupo hapa leo tutafanya mkutano, kikao kikubwa sana cha wafanyabiashara wote wadogo wadogo katika maeneo ya Kariakoo ili kuwaeleza hatima yao, lakini pia kuwaeleza nini mkakati wa serikali juu ya wamachinga ambao wanafanya biashara katika eneo hili la Kariakoo. Kweli ni kweli, na ndio maana tumesema sisi wenyewe viongozi tumeshuka chini kuhakikisha tutakuwa tunatoa elimu mara kwa mara. Tumeona wenyewe kwa maana ya, na ndio maana tumeshuka chini kuja kujifunza kwamba je, wafanyabiashara wetu ambao tumewapanga katika maeneo ya Kariakoo wanazingatia utaratibu, na kama hawazingatii utaratibu lazima tutengeneze kamati maalumu ya mazingira itakayotokana na sisi kuhakikisha tunajisimamia wenyewe kwa dhati kwenye eneo hili la usafi katika maeneo yetu ambayo tunafanyia biashara hapa Kariakoo.
Jina langu Said Omari Omari ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mitaa Kariakoo Magharibi, ambao ni mtaa huu ambao tuliopo. Kutokana na swali lako la kwamba swala hili jambo ni endelevu ama vipi, hili jambo ni endelevu. Hili jambo kwanza nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Machinga. Hapo awali hili jambo lilikuwa tunasukumana sukumana sana, lakini kwa kufahamu kwamba swala la usafi ni swala la mtambuka, wameamua kujitambua kwa sasa. Kwa hiyo ili swala ni endelevu. Kila Jumamosi inapofika Jumamosi ya mwisho wa mwezi, maana yake hili jambo litakuwa tunalifanya, lakini kwa ukubwa zaidi. Leo hii tumeanza tu, lakini naamini wazi kwamba tutalifanya kwa ukubwa zaidi.
Majina naitwa Tatu Nyamoga, ni mtendaji wa kata ya Kariakoo. Kwanza kabisa tunashukuru wananchi wote waliojitokeza leo, hasa viongozi wa machinga ambapo tumeshirikiana nasi katika kuandaa mikakati ya kuifanya Kariakoo kuwa safi. Tulikuwa na changamoto hapo awali, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wamepanga meza kwenye maeneo yetu, ilikuwa ni ngumu kusafisha. Lakini tumefanya jitihada za kutoa elimu na kwa pamoja kama mnavyoona siku ya leo mwamko ni mkubwa, na katika mikakati yetu ni kwamba kila mwisho Jumamosi tunafanya usafi, lakini Jumamosi ya mwisho wa mwezi ni usafi wa jumla, ambapo wananchi wote ambao wanazunguka maeneo haya tunashirikiana nao kwenye usafi. Lengo ni kuhakikisha eneo letu linakuwa safi na linakuvutia.